Ajabu kwa Pastor Ezekiel Odero. Akasema siwezi kuvumilia hichi nilichokiona, akafungasha kila kilicho chake na kuhamia msituni. Mazito yamemkuta, mazito yamemkumba baada ya Pastor Ezekiel kufanya pengine yale ambayo hatuyafahamu ameyafanya. Leo unaenda kupata huu mkasa mzito ambao pengine mrembo sasa hivi anaumwa sana. Ni baada ya kutoa siri nzito. Hajaamua kutuacha hivi hivi. Amesema yupo tayari kufa, lakini atazungumza yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea pale kwa Pastor Ezekiel Odero. Ni mkasa wa ukweli ambao pengine utaenda kukufikirisha na kukuulizisha maswali mengi kwamba yanayozungumzwa hufahamu kwamba yalianzia wapi, yalitokea wapi. Labda kwa majina yako unaitwa nani, lakini pia mpaka ukaenda polini ilikuwaje? Turudishe nyuma kidogo ili mtazamaji aweze kupata picha.
Majina yangu naitwa Oresta. Mimi nilikuwa mpaka hali ambayo imenikuta niko hivi, chanzo ambacho kilichokuwa kimenianzia, nilikuwa nimeenda Dar es Salaam kufanya kazi. Anko wangu alinitafutia kazi kule, nikaa nimepata kazi. Basi nikawa nafanya fanya kazi pale, lakini siku ya kwanza nafika tu pale bosi akawa kuna masharti ambayo amenipa. Akawa ameniambia kwamba kuna chumba kimoja natakiwa nisifungue. Lakini sasa nikawa najiuliza kwa sababu kuna kila siku ilikuwa natakiwa niwe naweka chakula chini ya mlango, napitisha chini ya mlango chakula. Sasa nikawa najiuliza hiki chakula kila siku ninachopitisha anakula nani? Kwa hiyo nikawa nataka nijue anayekula mle. Kweli siku hiyo nikawa nimeweka chakula pale kila siku ninavyoweka, nikawa nimesubiria kama sekunde hivi, nikafungua mlango. Kwa sababu funguo za ile nyumba zote zilikuwepo, ila funguo moja tu ndio kwenye huo mlango tulikuwa tufungulie. Nikawa nimefungua mlango. Fungua mlango, nikutana na vitu vya ajabu sana. Ikabidi nitoke. Natoka tu nakutana na bosi. Bosi akaniambia, nilikwambiaje? Nilikwambia hiki chumba usifungue. Kwa nini umefungua? Ndipo hapo chanzo kilipoanzia. Ikabidi nitoke pale, nikawa nimeacha kazi. Nitokea hapo maruerue, yani anatokea mambo ya ajabu yale ambayo niliyoyaona na zaidi ya yale.
Okay. Baada ya kuondoka pale kwa boss, napenda nifahamu ulielekea wapi?
Nilirudi kwanza nyumbani. Nilipofika nyumbani nikawa tu mtu ambao wa kushinda polini peke yangu, mawazo mengi, sina raha, sina amani. Ndipo watu wakanishauri, ndugu zangu, inabidi uende kwenye maombi.
Okay, sawa.
Sasa nikasema kwenye maombi wapi? Nitaenda wapi?
Hapo hapo kabla ya ndugu hawajakushauri, maanake kipindi maruerue yanatokea ulikuwa bado unaishi kwa bosi ama umeshaondoka?
Nimeshaondoka.
Okay. Uko wapi wakati huo?
Nipo nyumbani kwetu.
Ndio.
Baada ya hapo maruerue vile kunitokea, nashinda tu polini, sina amani. Ikabidi ndugu marafiki wanishauri kwamba inabidi niende kwenye maombi.
Yeah.
Basi
Napenda nifahamu, umesema hicho chumba, kwa mtazamaji labda ambaye hakuona nyuma, napenda nirudishe nyuma ili mtu mwingine asione kama mkasa mpya. Baada ya kufungua hicho chumba uliona vitu gani ambavyo pengine uliona ni vya ajabu sana kwenye hicho chumba?
yani kuna watu wengi wamevaa nguo nyeupe, wanatoka maudende, wana makucha marefu, minywele, yani wana nywele ndefu. Yani ni watu ambao kama vile tuseme sijui walikufaga, sijui yani sijui, alafu kama tena sijui wamefufuka, yani mimi hata nilikuwa sijawaelewa. Walikuwa wengi sana kwenye kile chumba, ndio wakawa wanagombania kile chakula.
Manake tukisema misukule itakuwa ni sahihi kwa namna ambavyo wewe uliona?
Itakuwa ni misukule.
Okay. Sawa. Bosi alikuwa ni mtu wa aina gani kwenye maisha yako kabla haya yote hayajatokea? Yaani alikuwa ni bosi wa aina gani?
Alikuwa bosi ambaye ananipenda. Alikuwa tu yuko vizuri, yani hata kimaisha pia alikuwa yuko vizuri tu.
Yeah. Kitu gani ambacho kilikusukuma ufungue hicho chumba? Ni vitu gani, kitu gani ambacho kilikulazimisha ukasema hichi chumba leo lazima niingie? Kitu gani kilikusukuma ufanye hivyo?
Yaani kitu ambacho kilinisukuma kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu ilikuwa kila siku yani kile chakula cha jioni, tukishapika chakula jioni, lazima nipeleke pale mlangoni, napitisha chini kila siku.
Na baada ya hapo nakaa kwa muda, naenda nakuta sahani imetolewa tena ipo pale mlangoni, naichukua. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo hicho ambacho kilichokuwa kimenisukuma mimi nifungue.
Okay.
Kwa nini kila siku niwe naleta chakula hapa afu sijui anayekula ni nani? Yani siwaoni ni nani ambaye yupo humu ndani, ndio nikawa nataka nijue.
Okay. Sawa. Bosi ulivyokutana naye akakuonya, akakwambia kwamba nikwambia kile chumba usifungue, mwisho wa siku umefungua. Mliongea naye, yani uliongea naye nini ile kibinadamu kwamba nisamehe labda au nini? Uliongea naye nini ile kibinadamu?
Nilimuomba msamaha, nikamwambia bosi, naomba unisamee. Akanambia siwezi kukusamehe kwa sababu nilishakwambia hiki chumba usifungue. Yaani hapa tayari maisha yangu tayari yani umeshanifanya niwe na maisha magumu. Maana huko ndo nilikotokea kwenye maisha magumu. Lakini tena wewe unataka kunirudisha tena kwenye maisha magumu. Kwa hiyo siwezi kukusamehe.
Ni ulifikiria nini alivyokuambia hivyo? Akikwambia siwezi kukusamehe, yani ulitegemea atakupa adhabu gani?
Mimi nilitegemea labda ataniua. Ndio nilichokitegemea mimi.
Okay.
Lakini kumbe nilichokuwa nakitegemea kwamba ataniua hakuniua. Ila tu ndio hivyo.
Napitia mateso makali.
Napitia mateso makali.
Okay, sawa. Baadaye umesema marafiki zako walikushauri uende ukaombewe. Ulihisi ndio njia sahihi zaidi kwako? Wewe ulilipokeaje neno kwambia kaombewe?
Mimi nilipokea vizuri kwa sababu nilijua kwamba nikienda kwenye maombi nikiombewa nitapona. Mbona wengi wanaenda wanaombewa na wanapona. Kwa hiyo nililipokea tu vizuri, lakini kumbe sivyo nilivyotarajia.
Okay. Sawa. Umesema kwamba kuna mazito mengine ukiachana hawa watu ambao uliwaona huko kwenye hicho chumba, kuna vitu vingi ambavyo bosi alikuwa anavifanya. Napenda utuambie ni vitu gani hivi ambavyo pengine bosi alikuwa navyo, labda ni vya kishirikina au ni vya aina gani?
Mimi baada tu ya kufungua kile chumba, vitu ambavyo nilivyoviona, niliona tu vile na au watu ambao wako wengi, lakini baada ya hapo sasa nikilala usiku kuna watu ambao wananijia, mara wamevaa manguo mekundu, meusi, wengine nakwambia wana damu. Basi hivyo vitu, yani naona mavitu majoka, naona nyoka, naona vitu.
Nyoka anakuwa yupo kwenye nini?
Nyoka anakuwepo tu hivi tu anatembea.
Okay.
Anatembea, anapanda hadi kitandani anatembea tembea, lakini hanifanyi chochote. Kwa hiyo sasa mimi kwa sababu ni binadamu lazima niwe na hofu.
Okay. Manake kifupi bosi alikuwa na viumbe vya ajabu.
Tuseme hivyo alikuwa na viumbe vya ajabu kwa sababu baada tu ya kuona tu vile vitu ndio nikaona vitu vingine zaidi. Ndipo sasa nilipoamua uamuzi kwamba niondoke.
Okay. Kipindi unakaa porini, unashinda porini, ulikuwa unategemea nini? Yaani ulikuwa unategemea kitu gani kitokee ukiwa huko porini?
Mimi nilijikatia tu maisha, yani nishakata tamaa ya maisha kwa sababu ndio maana nikawa naamua, nilikuwa sitaki kwanza, yani sipendi kuchangamana na watu, napenda nikae mwenyewe, sitaki kelele. Kwa sababu kelele ambazo nilizokuwa nazo tu zilikuwa zinanitosha. Muda mwingine nilikuwa nasikia kelele kama mtu ananiongelesha hivi kwenye masikio. Kwa hiyo nilikuwa sitaki kusikia kelele yani hivi za watu hivi wakiongea ongea. Kwa hiyo nilikuwa napenda tu kukaa mwenyewe.
Okay, sawa. Ulivyo shauriwa na marafiki zako kwamba uende ukaombewe. Kwa mara ya kwanza ulienda kwa mchungaji, ulienda kwa nabii, ulienda kwa padri, ulienda kwa shehe, ulienda kwa nani?
Mimi nilienda kwa nabii.
Okay.
Nilienda Kenya.
Ndio.
Baada ya kufika kule nikaombewa. Nilivyoombewa nikarudi.
Okay. Ulipona manake?
Kwa ukweli, kwa vile pale nilivyokuwa nimeombewa nikawa najisikia kidogo nafuu, nikawa najisikia vizuri, hata yale maruweruwe yakawa kidogo yamepungua. Lakini baada ya hapo, siku ya pili hapana. Yaani ndo nikaona zaidi.
Okay.
Yaani unafuu niliona tu siku moja.
Okay.
Ile siku tu ambapo pale nilipokuwa nimemaliza kuombewa basi.
Ulitoa sadaka gani au ulitoa nini? Kitu gani ambacho ulitoa ukasema hii hapa angalau kidogo, yani ulimshukuru kwa kitu gani nabii?
Mimi Mshukuru kwa nilichokuwepo nacho, kwa sababu si unajua nimeumwa muda mrefu. Kwa hiyo nikawa nimemshukuru kwa kidogo ambacho nilichonacho, naye akakipokea.
Sawa. Mtazamaji, kama ambavyo unaona kwamba ni mazito ambayo yaliendelea. Alitoka kwa nabii, alitoka kwa mtajiri ambaye pengine aliona viumbe vya ajabu. Baada ya kutoka kule akawa ameelekea Kenya kwa ajili ya kufanyiwa maombi. Lakini kitu ambacho kilitokea baada ya kufanyiwa pale maombi, hali yake haikurudi, ilirudi muda ule tu kwamba akawa yuko vizuri, lakini baadaye hali yake tena ilikuwa sio nzuri. Unahisi nabii maombi yake hayakuwa na maana au hayakukusaidia?
Mimi niseme tu kwamba maombi yake hayakuwa na maana wala hayakunisaidia chochote.
Okay. Sawa.
Maana baada ya hapo tu ndo nazidi kujisikia kama hivyo.
Sawa.
Basi ikabidi niongee kile ambacho nimeviona kule, ndo zaidi sasa ndo nayaona.
Okay. Ulivyoviona wapi sasa, kwa nabii ama kwa bosi tena au wapi?
Kwa nabii.
Kwani kwa nabii wakati umeenda kuombewa ulikaa siku ngapi?
Kwa nabii mimi nilikaa kama siku 4 au 5. Ndo nilikaa hizo siku.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa nabii ulipokelewaje mpaka hivyo vitu kaviona, uliviona katika mazingira gani?
Kwa nabii nilivyoviona, baada tu nilivyofika ile siku nikapokelewa kuosa kuna vyumba ambavyo vipo. Kwa hiyo mimi nilipofika pale nikaa nimepewa chumba, fanyiwa maombi. Muda wa maombi ulipofika nikaa nimeenda kufanyiwa maombi. Baada ya hapo nikarudi ndani nikalala tena siku ya pili. Ndivyo sasa nilivyoanza kuviona hivyo vitu.
Manake siku ya pili tu ndio ulianza kuona vitu vya ajabu kwa pasta sasa huko ambako ulikuwa unafanywa maombi.
Ndio.
Okay. Ni vitu gani ambavyo uliviona? Mtazamaji labda apende kufahamu kidogo. Ni Kenya hii mtazamaji.
Niliona watu, yaani unaona mtu tu anatembea, kama mtu anakatisha tapu afu anapotea, haonekani tena. Haya, ye mwenyewe muda ambao anakuja labda anapita, muda mwingine usiku anaamka, maana anasema kwamba usiku muda mwingine tunafanyiwa maombi. Maana wagonjwa tulikuwa kama baadhi, tulikuwa kama 4 au 5. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaombewa kwa muda wake. Naombewa, utakuta muda mwingine yeye mwenyewe tu anatema nyoka kwenye mdomo wake.
Pastor.
Pasta, nyoka zinatoka. Basi sasa ikawa najiuliza, mbona wamesema nije kwa pasta ndo nitapona? Hasa pasta mwenyewe naye tena mbona anatoa nyoka?
Sasa hapo napenda nifahamu kitu. Anatema nyoka, maana yake anatema nyoka mbele yenu sasa.
Anatema nyoka yeye hivi anavyoomba, nyoka wanatoka mdomoni.
Yaani tuseme anakuwa
Wadogo wadogo, nyoka wanatoka hivi mdomoni.
kama na ulimi wa nyoka au vipi? Unajua mimi nawaza sana.
Sasa kama anatema nyoka, maana si ulimi unakuwa unarefuka, unakuwa mrefu na nyoka wengine wadogo wadogo nao wanatoka anapoomba.
Okay.
Sasa nikawa najiuliza, sasa mbona wamesema nikija huku ndo nitapona? Maana unafuu nimepata tu siku moja, lakini naona kadiri ya siku inavyozidi kwenda hali inakuwa ndo kwanza ndo inazidi, alafu tena pasta mwenyewe mbona anatema nyoka, alafu naona tena vitu tena vya ajabu. Utakuta muda mwingine unasikia tu sauti, watu wanaongea, alafu hata uelewi watu wanaongea wapi.
Kwa mara ya kwanza unaona hivyo vitu vya ajabu kwa pasta, uliwaza nini kwenye kichwa chako ikiwa ulikotoka umeona vitu vya namna hiyo vile vile?
Mimi niliona wote ndo wale wale tu washirikina kwa mawazo yangu, lakini ndo niliona hivyo na nilihisi hivyo.
Okay.
Kwa sababu nilitegemea kule nilivyofika pale nitapata uponyaji na nitafarijiwa, lakini nimefika pale tena nakutana tena na vitu kama hivyo.
Okay. Yes. Wakati wa maombi napenda nifahamu kitu. Alivyokuombea pasta mpaka wewe ukawa sawa, ni muujiza gani ulifanyika wakati wanakufanyia maombi ukasema hapa hamna maombi ya kweli?
Wakati ya kwanza ananiombea, vile ananishika mwili wangu wote kwanza ukasisimka. Alivyonishika tu ile kuniombea, yeye nikaona kama vile giza hivi mbele yangu. Baada pale alivyoniachia nikadondoka. Nilivyodondoka basi nikaa sijui, nimekuja tu kujishtukia baadaye wamenilaza tu sehemu nyingine tofauti na kule ambako nilikokuwa naombewa.
Okay. Kwa tafsiri hiyo maana yake tukisema pasta ni mshirikina ni sahihi.
Anakuwa ni mshirikina kwa vile vitu ambavyo nilivyokuwa naviona.
Okay. Baada ya kurudi huku sasa, maana yake bado ukaendelea kukaa polini ambako hawa Wasamaria wema wamekuokota. Kitu gani ambacho kilikupelekea tena urudi polini ikiwa umeshaombewa na una nafuu vile vile?
Baada sasa ya kurudi huku nikawa nimetoa siri, yani vitu ambavyo nilivyokuwa nimeviona kule, nikawa kuna watu nimewaambia. Unaona? Baada ya kuwaambia, usiku ulivyofika vile vitu tena ndo vikanitokea zaidi. Nikawa naona tena vitu vya ajabu
Okay. Yaani maana yake baada ya kurudi huku ndo kaanza kuona vitu vya ajabu sasa.
zaidi ya vile sasa. Baada ya hapo kulivyokucha asubuhi, nikasema tu bora tu niende kule kule tu ninakoshindaga kule polini. Ndio nikawa nimeenda sasa polini kule kwenye jiwe, nikawa nimekaa. Baadaye hata sielewi kwanza ilikuwa kuwaje. Maana kule nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili. Baada ya hapo sijajijua kwamba imekuwa kuwaje, nimekuja tu kujikuta nipo hapa.
Maana yake ulipoteza fahamu.
Maana hapo ndio sasa inaonekana kwamba nilipoteza fahamu, maana nilikuwa sijitambui chochote.
Okay. Sawa. Kipindi upo kwenye hilo jiwe ambalo ulikuwa unashinda, ulikuwa unakula nini? Pengine unaweza kusema unarogwa kumbe hauli bana.
Hapana, nilibeba vitu vyangu vidogodogo vya kula. Ninavyoendaga kule mimi huwaga naendaga na vyakula, maji, utakuta hata biskuti, utakuta hata chakula kimeweka kwenye hotpot, vitu vya kula kula vidogo vidogo huwaga nabeba.
Okay. Kwa tafsiri hiyo unataka kusema ulirogwa.
Yaani mimi nimerogwa hadi nimerogwa tena. Maana nimerogwa mara ya kwanza, hii tena sasa mara ya pili.
Okay. Yeah. Unahisi amekuroga nani? Kwa sababu bosi uliona vitu vyake kwenye chumba, lakini pia pasta ulitoa siri zake ambazo umeziona baada ya kwenda kule kufanyiwa maombi. Unahisi yupi anakupa haya yote ambayo unayapitia sasa hivi? Nani anakutesa?
Mimi kwa sasa naona tu wote wananitesa, lakini pasta ni zaidi, kwa sababu pasta baada mimi ya kuona zile nyoka aliniambia usimwambie mtu yoyote. Sasa mimi nimeona vitu vya ajabu kama vile siwezi kukosa kusema. Nilivyofika huko nikasema nyinyi mliniambia kuwa niende kwenye maombi nitapona. Lakini sasa mbona naona nimefika kule nimekutana na vitu tena vikubwa zaidi ya vile. Tena na yeye tena ameniambia tena nisiseme. Nikisema tu ananiua. Yaani atanitesa, nitaona vitu vya ajabu, mwishoni kufa. Ndio hivyo nikaamua kusema.
Okay. Sawa. Maana yake haya unayopitia kumbe sio ya huyu bosi ambaye uliona vitu vyake vya ajabu, bali ni pasta.
Ndio.
Una mpango gani sasa ili utetee afya yako? Kwa sababu mwisho wa siku afya ndio kila kitu, na kuishi kunahitajika zaidi kwa mtu ambaye pengine yupo hai.
Mi tu kiukweli niseme tu kweli mi sielewi. Kwa sababu kama walisema, maana hili tatizo sio la kusema eti niende hospitalini. Sawa. Kama madaktari nimeonana nao, lakini tayari wanasema kisaikolojia, yani kama vile sijui tusemaje, maanake hata sielewi jinsi ya kuongea, maana kama hospitalini nimeenda. Haya, bwana ananiambia kwamba yani wewe umeshapata tatizo kama la saikolojia kwa matatizo ambayo uliyokutana nayo.
Sawa. Kwa mtu mwingine anaweza kawa anajiuliza unaumwa nini? Yaani baada ya kuzinduka afya yako ipoje? Labda kiafya, ukiachana saikolojia, labda kwenye mwili wako kuna vitu vinakusumbua, vinakuuma, labda vinakufanya nini? Kuna namna yoyote ambayo unaumwa?
Sana, miguu inawaka moto, kichwa kinaniuma sana, tumbo linaniuma. Yaani nikisema mwili wangu wote tu kiufupi ni unauma. Muda mwingine najisikia giza, yani naona giza yani. Naona giza muda mwingine sioni.
Okay. Hawa wanaokugusa sasa hivi nadhani ni watu ambao Wasamaria wema ambao wamekuokota porini na wanatamani Upone ili mwisho wa siku uendelee kuwa na maisha yako. Napenda nifahamu mjomba wako ambaye alikutengenezea mazingira mpaka ukafika na vikatokea vyote vilivyotokea, ushirikiano wake upoje? Yaani mnawasiliana vipi na hii hali ambayo unaendelea nayo sasa hivi, mchango wake upoje?
Ana mchango mkubwa sana kwangu kwa sababu hata mwanzoni alishaenda, baada mimi ya kumuita pale kwa yule bosi, alimwambia mjomba wangu akifa mimi nitadili na wewe. Na bado hata hivi nilivyofika huku hali ambayo nilikuwa najisikia alimfuata tena. Akamwambia na mjomba wangu ananipigia simu kwamba yaani bado ile hali bado inamtokea.
Okay.
Ukimuua mjomba wangu mimi na wewe.
Okay.
Kwa hiyo kiukweli ana mchango mkubwa, simu anapiga, ananitumia pesa za matumizi.
Sawa. Mtazamaji anaweza akawa anajiuliza, ndugu zangu wa Jaruo pale 254 254 wanaweza kawa wanajiuliza sana kwamba wewe ni mtoto wa kike, mmefundishwa ujasiri, na ndio maana kuna muda wao mnawabambika watoto hadi baba zao, mnawapa watoto baba feki na yaani mna vitu, mna uwezo wa kustahimili matatizo makubwa sana na mkaenda na maisha mengine yakaendelea. Mtu mwingine anaweza akasema kitu gani wewe ambacho wake kinakulazimisha usukume, I mean useme hayo yote ikiwa sio lazima kusema?
Inanibidi niseme kutokana na hivi hali ambayo nanilii ambayo ninayo na ambayo najisikia. Na ninavyosema sio kwamba labda ni kwa faida yangu peke yangu, yaani naona kwamba ni faida yetu sisi sote.
Okay.
Kwamba wewe na yeye pia na wewe utajifunza.
Okay.
Kwamba unaweza ukaenda sehemu ukawa unafanya kazi au vipi, ukafika sehemu hata unaishi ukaambiwa kitu fulani usifanye, inabidi utekeleze.
Sawa. Wanasema dawa ya moto ni moto. Dawa ya uchawi ni uchawi vile vile. Ingawa kwenye maombi nimesema mlienda, kilichotokea ndio hicho kwamba manabii wenyewe wanakuwa hawaeleweki. Umejaribu labda kutumia utabibu wa njia za kienyeji labda?
Hapana, sijawahi. Sijawahi kufanya hivyo kwa sababu kwanza nimeshajikatia zangu tamaa. Naona wote ndo wale wale. Naweza nikaenda huko tena nikaongezewa tena mengine. Kwao nipo tu hapa.
Umejifunza nini baada ya hayo yote yaliyotokea? Umejifunza kwamba siri ndio kila kitu ama kusema ukweli ndio kila kitu baada ya hayo yote yaliyotokea?
Kwa binafsi yangu mimi nimeona kwamba si kutunza siri ndio kila kitu. Kwa sababu unaweza ukasema siri ambayo haikuhusu ndio matatizo kama haya hapa yanakutokea.
Okay.
Kwa hiyo kutunza siri ni jambo jema sana. Mtu anapokuambia kwamba kitu fulani usiseme, basi na kweli usiseme.
Okay. Yeah. Umesema pasta anapokufanyia maombi kuna vitu vilikuwa vinaonekana na kuna vitu vilikuwa vinatokea, lakini pia afya yako, mimi kwenye mwili wako kuna vitu ambavyo vilitokea. Yule ni nabii na watu waliokupeleka huko walimwamini. Kwa wewe ulivyoona, unahisi miujiza yake inatendeka au ndo vile ukienda kwake unaongeza matatizo?
Ninaona ukienda kwake unaongeza matatizo kwa sababu hata hao ambao walikuwa wameniambia mimi niende, baada ya kurudi kwanza niliwauliza, nyinyi mliniambia mimi niende kule, nyinyi mmeshawahi kwenda? Akasema hapana, hatujawahi, ila tu tunapata tu ushuhuda kwa watu. Kwa hiyo sio kwamba eti wamenishauri mimi niende, labda wao wameshawahi kupokea uponyaji, hapana. Hawajawahi, na wao walikuwa tu wanasikia.
Okay, sawa. Maana yake plani yako ni ipi sasa? Kwa sababu mwisho wa siku inabidi upambanie afya yako. Una mpango wote labda wa kwenda kwa wachungaji wengine ambao pengine unawaamini wewe mwenyewe?
Siendi tena kwa manabii mimi, siwaamini.
Okay.
Siendi kokote, nipo tu hapa, sielewi yani nifanyaje.
Okay. Sawa. Ikitokea hawa wanaokuguza sasa hivi wakakuletea mganga aje labda atoe labda vitu ambavyo vinasababisha mwili wako uweze kupata madhara haya ambayo yanaendelea, upo tayari kupokea labda njia hiyo ya kutibiwa?
Nitakuwa niko tayari kwa sababu niko chini yao. Lakini naamini ningekuwa huko peke yangu nisingekubali. Lakini kwa sababu niko chini yao na wao ndo walionistiri, itabidi nikubaliane nao.
Okay. Sawa. Hivi una familia labda, I mean watoto labda mme na nini au?
Mtoto ninaye ila yupo nyumbani huko kwa wazazi.
Maana yake hata kipindi unaenda kufanya kazi ulikuwa unataka kupambania ugali wa mwanao. Okay.
Ndio.
Sawa.
Wanaokutazama ni wengi sana, zaidi ya milioni 500 wanakutazama sasa hivi. Unatamani kuambia nini au kuwaomba nini, ama yaani unatamani kushare nao nini kupitia hii hali ambayo unayo sasa hivi?
Mi nachotamani tu kushare nao ni kitu kimoja au vitu viwili kwenye maisha, kwamba tunapambana, tunatafuta. Inawezekana leo hii kwangu, kesho ikawa kwako. Unaweza ukafika sehemu ukafanya kazi au ukawa unaishi tu na watu, au labda unaweza ukawa unaishi na mtu au ukamuona mtu na ukajua mambo yake. Anapokuambia kwamba hivi hiki kitu usiseme na usimwambie mtu yoyote, basi wewe fata hivyo alivyokuambia. Na kitu kingine cha pili, mi naomba tu maombi yenu.
Okay. Okay.
Mnisaidie tu kwenye maombi yenu. Sina kingine tena.
Okay. Wakuombee sana.
Waniombee.
Okay, sawa. Wanasema maisha ni kuchagua, na wakati mwingine unachagua kile kitu ambacho unaona kinakupa msaada kwenye maisha yako. Ikitokea mchungaji kama hivyo, nabii umeenda mpaka Kenya, ameishia kukuongezea matatizo. Ikitokea mganga amekusaidia sasa hivi, wamekumleta kama hivyo, au hizo tiba za kienyeji zimeletwa na umesaidika kweli, utaamini waganga ni msaada kwenye maisha ya binadamu?
Kwa upande mwingine unaweza ukaamini, kwa sababu hata na wao pia mbona wanasaidia watu. Wachungaji wengine wanasaidia, waganga wengine wanasaidia, lakini wengine wako waganga wengine waongo, wapo manabii wengine waongo. Kwa hivyo kama itatokea kwamba amenisaidia, nitamwamini. Kwa nini simwamini?
Okay. Sawa. Umesema sasa hivi umekata tamaa na unatamani tu mambo yote ambayo umeona yawekwe hadharani na maisha mengine yaendelee. Nataka turudi kwa bosi ambaye pengine uliona hivyo vitu vyote. Napenda nifahamu kazi sio ulifanya muda gani?
Kazi nilifanya kwa mwaka mmoja.
Okay. Kitu gani ambacho una miss kutoka kwa bosi wako licha ya kuwa umefanyia yote haya, yani licha ya kuwa umetoa siri zake, kitu gani kizuri ambacho unakikumbuka?
Kitu ambacho nilikuwa nakikumbuka kutoka kwake, kwanza alikuwa na upendo sana na mimi. Sawa. Na mshahara alikuwa ananilipa kwa wakati. Yaani hivyo vitu, unajua mabosi wengine ikifika karibia tu mwisho wa mwezi anaanza kukutafutia visababu, visa nini, lakini yule bosi alikuwa hapana. Yaani alikuwa tu ni mtu mmoja mzuri kiukweli.
Okay. Okay.
Lakini kumbe nilikuwa sijui nyuma ya pazia kuna nini.
Okay. Sawa. Mimi napenda tena nifahamu kitu hapo. Tanzania pia kuna manabii wengi sana ambao pengine wana nguvu kuliko huku kulikoenda. Kitu gani ambacho kilipelekea ukafanyiwa maombi Kenya, Nairobi? Kitu gani ambacho kilikusukuma uende huko?
Kitu ambacho kilinisukuma au kimenipelekea mpaka niende huko ni ushauri wa watu kwamba nenda kwa nabii fulani, kwamba yule yuko vizuri, anaongea. Umeona? Ndio ambacho kimenifanya mimi niende. Kwa hiyo hata naamini kwamba wangenishauri nabii yoyote hapa Tanzania, kwa sababu na mimi nina shida, lazima ningeenda, nisingeenda huko nilikoenda.
Bwana, sisi tunakuombea uwe na afya njema, lakini pia tunaamini utakuwa sawa. Usikate tamaa hivi ukaona haustahili, kwa sababu siku zote wanasema afya inalindwa. Kwa hiyo hakikisha unalinda afya yako. Bwana, upumzike, tukuache.
Asante. Asante.